Leo tumefika hapa Sinza Fitness Club, lakini pia tupo na katibu mkuu huyu hapa, atatuambia leo wana mchongo gani mkubwa ambao wametuitia hapa Sinza kwa Mwaibula. Bwana, hongera sana, naona jimu inaendelea kufanya vizuri siku baada ya siku.
Ese, kwa uwezo wa Mungu tunamshukuru.
Tuambie project ya leo ni nini hasa? Tunaona gym kibao zimefika hapa na wengine wanaendelea kumiminika. Leo mna mchongo gani hasa hapa, katibu mkuu?
Leo mchongo tuliokuwa nao leo ni maadhimisho ya kusherehekea mwaka mmoja wa One Strong Family. Sisi tukiwa kama Sinza Fitness tupo kwenye umoja wa vilabu 7 One Strong Family, yani muunganiko wa vikundi vya mikoa mbalimbali. Kuna Swax Sumbawanga, kuna Dodoma, Dodoma Fitness, kuna Iringa, Iringa Fitness, kuna Morogoro, Morogoro Fitness, pia kuna Mkata, Mkata Fitness kutoka Tanga, na vile vile Dar es Salaam tuna vilabu viwili, kuna Sinza Fitness na vile vile kutoka hapa Sinza, na kuna Amka Fitness kutoka Temeke.
Okay.
Huo ni muunganiko wa vilabu 7 ambao tumeunda Tanzania bara na visiwani. Yes. Kwa hiyo leo maadhimisho yetu tunaazimia kwenda kutoa msaada katika hospitali ya wilaya, hospitali yetu ya Palestina. Kwa hiyo baada ya kutoa msaada pale, lengo letu kwenda kuwafikia wale wasiojiweza na kwenda kuifikia hospitali, yani jamii ifahamu sisi ni wakina nani, yani sio wafahamu tu ni watu wa jogging, yani wafahamu sisi ni wakina nani katika hii michezo. Yeah.
Okay, huu mwitiko umekuwa mkubwa sana wa majim. Unadhani kuna kila sababu ya gym zingine nazo kuiga mfumo ambao mnaoenda nao nyinyi? Maana yake leo mnaenda kutoa msaada, mnafikia watu wenye mahitaji maalum. Leo ni Palestina, kesho hospitali nyingine. Gym zingine sasa zina kila sababu ya kufuata nyayo zenu vile ambavyo mnafanya.
Ni sahihi, wana kila sababu ya kufuata, kwa maana tunachokifanya ni kitu kizuri. Unaambiwa mtu akifanya kitu kizuri una uwezo wa kukiiga. Lakini kibaya una uwezo wa kukiacha. Sasa kama kizuri, basi wengine nao wanaweza kufuata kutumia mfano sisi hapa.
Okay.
Yeah.
Kwa haraka haraka tu vitu ambavyo tunaenda kugawa leo, unaweza ukatuambia ni vitu gani ambavyo watu wenye mahitaji maalum pale Sinza wanaenda kuvipokea na imani watafurahi sana kwa hivyo vitu ambavyo mnaenda kuwapatia?
Leo tuna maazimio ya vitu viwili, kwa maana tunaenda kutoa makoti kwa ajili ya madaktari na vile vile mashuka kwa ajili ya vitanda vya wagonjwa.
Okay.
Ni hivyo.
Tunaona wengine wanawekeza sana kwenye labda wasanii na endorsement mbalimbali. Nyinyi imekuwaje mpaka mmesema mrudi hospitali?
Sisi kwanza tuliplani, tukakaa tukashauriana, tukaona kwa nini tufanye ili tuwafurahishe watu ambao wana uwezo.
Yes.
Tukasema sisi tuwe ni kitu tofauti, yani tuwe mfano wa kuigwa.
Okay.
Tukaona leo hii tutoke tuingie pale hospitali tuangalie nini wanahitaji, na ni kweli tunamshukuru Mungu, baada ya kufika ofisi pale ya daktari mkuu tukaongea naye na kumaliza. Baada ya hapo tuka arrange na watu wetu kwenda kulifikia hili jambo, na mpaka kufikia leo tarehe 5 mwezi wa kwanza tunaenda kulifikia tamati ya hili jambo.
Mmepata matokeo gani hasa? Maana mmeshazindua tayari na nakumbuka mpaka mheshimiwa diwani alikuwepo hapa. Sasa mmepata matokeo gani kwenye jamii? Maana yake jamii imewaitika kwa kile mlichokitarajia?
Ya sahihi, jamii imetuitika kwa uwezo wa Mungu, tunashukuru. Mwitikio ni mzuri na mwitikio ni mkubwa. Ya.
Okay. Bana, ni katibu mkuu hapa kutokea hapa Sinza Fitness Club inayopatikana Sinza kwa Mwaibula. Tumezungumza machache ambayo leo wanaenda kufanya project ya kugawa makoti pamoja na mashuka kwa wagonjwa wanaopatikana pale kwenye hospitali ya wilaya, hospitali ya Sinza. Lakini tuko na dada hapa, atajitambulisha na atatuambia yeye ni nani katika jimu hii ya Sinza Fitness Club. Mambo vipi?
Mambo poa, habari yako?
Safi, hongera kwa mazoezi.
Asante sana.
Mbona mwitiko umekuwa mkubwa sana wakina dada? Tunaona mnatushinda mpaka sisi wakina kaka. Imekuwaje hii?
Mwitiko umekuwa mkubwa sababu najua sisi Sinza Fitness ni watu wa watu. Alafu tunafanya vitu vizuri, tunafahamika na watu wanatukubali.
Okay.
Okay, kwa majina anaitwa Pendo Mapunda.
Yes.
Ni katibu msaidizi wa Sinza Fitness Club.
Okay.
Hongera sana, idea ilikuwa nzuri, mmefungua gym, tunaona inaendelea kusurvive. Wazo lilikuwaje? Ulikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walipanga kwamba tufungue gym hapa Sinza au ilikuwaje? Kwa ufupi sana.
Wazo lilianzia ndani ya klabu kwa sababu kauli mbiu yetu sisi katika michezo ni michezo, afya na uchumi. Kwa hiyo kwenye afya tunafanya mazoezi ya kila siku, lakini tukaona sasa tuingie katika kipengele cha pili ambacho kinazungumzia swala la uchumi. Kwa sababu sisi ni wana michezo na tunafanya vitu vya kimichezo. Kwa hiyo tukaona kitu ambacho kitatufaa au project nzuri itatufaa ni kuanzisha gym ambayo itasaidia kuimarisha afya zetu sisi wana Sinza Fitness na kuwafikia hata watu wengine ambao sio wanachama, lakini wakavutiwa wakajikuta wanajumuika na sisi. Kwa hiyo lengo lilikuwa ni hilo.
Okay, tukiangalia gym yetu sasa, idadi kubwa ni watu wa aina gani? Maana yake kwamba ni wanaume au ni wanawake ndio wenye mwitiko mkubwa sana hapa Sinza Fitness Club?
Idadi kubwa tunasema tunaweza tukatuko iko wanawake kwa wanaume, wazee kwa vijana, wote na uitiko. Sasa hivi kidogo watu wanaelimika, watu wanaelewa nini maana ya mazoezi, wanaelewa nini maana ya afya. Kwa hiyo tunashukuru Mungu, tuna watu tofauti tofauti, wa makamu, vijana, wazee, wote tunajumuika kufanya mazoezi hapa gym yetu ya Sinza Fitness Club iliyopo Sinza Mwaibura.
Sawa, tuzungumzie project ya leo. Mnaenda kutoa vitu mbalimbali pale hospitali ya Sinza Palestina. Izungumzie kidogo hii imekugusaje, ikiwa kama ni mwanamke pia lakini pia ni mzazi, imekugusaje pale tunaenda kukuta wagonjwa wa tofauti tofauti, maana hata watoto tutawakuta ikiwa wewe ni mzazi pia. Izungumzie hiyo hali, unaionaje?
Hii project kwa upande wangu mimi imenigusa kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu tunavyoenda kugusa sekta ya afya tunawagusa watu wengi ambao wana mahitaji zaidi yetu sisi, na tunajua katika nchi yetu bado tuna upungufu wa vitu vingi, watu wana uhitaji wa vitu vingi kutoka hospitalini. Kwa hiyo sisi tukaona kuliko kwenda kuwekeza sehemu nyingine au kutoa tabasamu kwa watu wengine, kwa nini tusirudi kwa watu ambao kidogo wana afya zao haziko vizuri? Kuna watu wanalala pale, sawa, mashuka yanatakiwa yabadilishwe mara kwa mara, unakuwa uhitaji ni mdogo, mashuka ni machache. Kwa hiyo tunafanya hivi lengo ili hata wale waliopo pale basi wajifeel kama wako katika mazingira mazuri, kama unavyojifeel ukilala nyumbani, umelala kitanda kizuri, shuka safi, hata mgonjwa mwenyewe kidogo unajikuta unachangamka.
Okay.
Yeah.
Nisikuchoshe sana katibu msaidizi kama sikosei. Asante sana kwa time yako, lakini pia tuendelee kushikamana na kupambania gym yetu ya Sinza Fitness Club.
Asante, tunakukaribisha nawe, tunahitaji uwe mwanachama.
Okay.
Karibu sana. Au upendelee michezo au
Michezo ndio kila kitu, michezo ya afya, michezo inajenga urafiki, undugu na kila kitu. Kwa hiyo nitegemeeni pia na mimi kuja kujiunga na Sinza Fitness Club.
Basi karibu sana.
Okay, bana tuko hapa Sinza Fitness Club kwa Mwaibula. Tuna project fulani nzuri sana ya kwenda kutoa baadhi ya vitu kwa madokta pamoja na wagonjwa kwenye hospitali yetu kubwa kabisa ya wilaya ya Sinza Palestina hapa Sinza. Kutokea hapa Sinza Fitness Club kwa Mwaibula, Uzuri-Tv kila siku kila wakati, bado tupo kwa ajili yako. Usiondoke, tunaendelea kukusogezea kila aina ya tukio linalopatikana hapa Sinza kwa Mwaibula pamoja na Sinza Palestina. I'm out.
Hala.
I bet. I bet.